Your destiny will overcome.
Hatima yako itashinda.
No matter where you are.
Haijalishi mahali uko.
It doesn't matter how long you have suffered in that place.
Haijalishi umeugua kwa muda gani katika sehemu hiyo.
The word of God is capable
Neno la Mungu lina nguvu
to hold you where you are,
kushikilia wewe mahali uliko na kukuinua juu
carry you out from where you are, and push you to a place where I want you to be.
na kukuweka mahali.
Hey!
Hey!
Thank you, Jesus. We in your presence. We glorify your name. We thank you, King of Glory. We honor you again today. Thank you for dying on the cross. Thank you for giving us opportunity to be alive again today and to access in your presence. Glorify yourself as we honor you and worship you. We praise your name. We thank you, Jesus. Thank you, Lord. Father, we worship you. There is none like you, Jesus. There is no one like you, King of Glory. You are incomparable, God. Your name is glorified. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Come on, let's just somebody give him praise. Appreciate the Lord, appreciate the Lord. Somebody appreciate him. Thank you for your love. Thank you for your name. Thank you for your grace. Thank you, Lord, for your mercy. Thank you, Jesus. Give him praise.
The throne and to the Lamb, praise and glory, wisdom and thanks, honor and power and strength. Be to our God forever and ever. Let's sing together. Be to our God. Lift your hand to heaven as you sing. Be to our God. Let's go. Be to our God forever and ever. Be to our God forever and ever. Be to our God forever and ever. Amen. Sing together. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen. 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 Be to our God. Be to our God forever and ever. Be to our God forever and ever. Be to our God forever and ever. Hallelujah. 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 Give him praise. Give him praise. Give him praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, heal our sick. Heal our life. Heal our life. We praise you. Glory! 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 Thank you, Jesus. Come on, somebody, the presence of the Lord is in the house. And the Bible says, in the presence of the Lord there is fullness of joy. We are rejoicing in his presence because God is here and he loves to bless every one of us this morning. Somebody shout a big amen, amen, amen.
Worries. Forget your challenges in life. Forget everything and just give your heart to Him. Just give Him praise and worship Him with all your heart. The Bible says, clap your hand, all ye people, and raise your voice unto Him. Hallelujah. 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 I want you to help me look for 5 people and give them a high five and tell them, thank you for coming today. In the name of Jesus. In Jesus' name. Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you for coming. In the name of Jesus. Thank you for coming. May the Lord favor you. The Lord favor you. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah.
The presence of the Lord is in the house. Thank God for allowing Himself to come and be with us in the presence of the Lord. God is good. And all the time.
God is good and that's his nature.
Let's appreciate Him again. What a mighty God we serve. We serve a great God, a God who will never leave you. He will never forsake you. He's a God of season and time. And we glorify His name this morning. To every one of you that came in the house of the Lord, just expect the presence of the Lord to change your life. Just open yourself and allow yourself to be in the house of the Lord. Don't be distracted with anything in the house or at home or any worries you have. The Bible says we cast our burden unto Him, for He cares. Look at somebody and tell somebody, the Lord cares. So don't worry. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Let's go. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Cast your burden. Cast your burden.
Is high. Amen. You may be seated in the presence of the Lord. Thank you for coming. Let me have this man to interpret. Who is interpreting? Who is interpreting? Timothy, take your mic and do interpretation. We have some people from different countries who don't hear Swahili. Amen. God is good
Mungu ni mwema
and all the time.
na kila wakati.
Thank you for Sunday school. Let's appreciate them. Let's appreciate them.
Washukuru watoto, washukuru watoto.
We are happy for them.
Tumefurahi kwa ajili yao.
We know that good things are coming on their way.
Tunajua kwamba vitu vizuri vinakuja.
So I want to honor the presence of the Lord in this service.
Nataka kuheshimu uwepo wa Bwana katika ibada hii.
It takes the grace of God for us to abide in his presence.
Ni kwa neema tu ili tupatikane katika uwepo wake.
It's not easy because we have a battle outside there.
Si rahisi kwa sababu tuko na vita kule nje.
We fight many battles.
Tunapigana na vita vingi.
We have a lot of challenges
Tuko na changamoto mingi
which can contribute to stop you to come to church.
ambazo zinaweza changia kusimamisha wewe kuja kanisani.
But now that you made it to church,
Lakini umefanya ukuje kanisani.
we give God glory.
Tunapeana Bwana utukufu.
Amen.
Amen.
My wife also traveled away from Mombasa to here.
Mke wangu alisafiri kutoka kule Mombasa mpaka hapa.
It takes the grace of God.
Inahitaji neema ya Bwana.
Amen.
Amina.
She has lost her mother.
Amempoteza mama yake.
Not the really mother, but the sister to the mother who was here.
Sio mama yake kamili, lakini dada wa mama yake ambaye alikuwa hapa.
And by the grace of God, we sent her on Friday.
Lakini kwa neema ya Mungu tulimsindikiza siku ya Ijumaa.
Some of the people here requested me to join in so that they can back up their mother.
Baadhi ya watu wengine hapa walinitisha kwamba wanaweza tuungana pamoja nasi kwenda kumsindikiza mama yake,
But I refused.
lakini nilikataa.
I said I don't need any member of the church
Nilisema sihitaji mtu yoyote wa kanisa
to follow this program at this time.
kufuata programu hii kwa majira haya.
We are still doing arrangement on how to deal with the cases like that if one of us lose their beloved one.
Tunaendelea kufanya mpangilio kuangalia mambo kama haya, kama mmoja wetu atapoteza mpendwa.
And I really want just people to rush to start supporting their mother in the Lord
Na sitaki watu wakakimbie kuanza kupiga jeki mama yao katika Mungu
before we establish the program within the church.
kabla hatujaweka mpangilio katika kanisa.
But I want to say thank you for all of you that know
Nataka kushukuru wote ambao wanajua
and those of you that prayed for her.
na wote ambao walimwombea.
And I want to allow her to greet you before I preach.
Nataka kumkaribisha akawasalamie kabla sijaleta neno.
And those of you who want to say sorry, is up to your heart.
Na wale ambao wanataka kumpigia pole ni jukumu lenu.
Amen.
Amina.
You are welcome.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake, na nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kwamba tunaweza mtegemea siku baada nyingine.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya neema yake juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kunipatia siku nyingine kwa mzima sichukulii kuwa ya kawaida. Najua kwamba nimemkarimu yeye. Hicho kipindi tumekuwa nacho, lakini Bwana ametusaidia tumekimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Vile daktari amesema, nashukuru Mungu kwa sababu ya wewe uliyeniombea. Wewe ambao ulisimama pamoja nasi, Bwana akubariki sana. Na wakati wewe utakapohitaji mtu wa kusimama pamoja nawe, ninaomba kwamba huyo mtu akapatikane.
Amen.
Kwa sababu ni mbegu unapanda. Unapopanda, majira yanapofika na wewe utafanya nini? Utavuna. Kwa hivyo daktari, nakushukuru kwa ajili ya kusimama pamoja nami. Manake si wanaume wengi wanafanyanga hivyo. Tumeishi katika ndoa, lakini unapata kwamba mwanamke akipatwa na jambo inabidi asimame peke yake. Lakini wanaume walio katika nyumba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Allow me to rebuke you for that. Ni tabia mbaya. Manake Biblia inasema kwamba tumeshakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna siku mkono unapoumia mguu unafurahia. Si ni kweli? Unapata mguu unapokuwa na uchungu, mkono unanyosha hapo kuuguza. Kwa hivyo sisi ni mwili mmoja. Unapokuwa na mke wako akipitia hali ngumu, tafadhali ndugu, simama pamoja na yeye. Na wewe dada, mume wako anapopitia katika hali ngumu, usifurahie. Simama pamoja naye. Tusifurahie aibu za mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama kanisa, sisi kama huduma, sisi kama mwili wa Kristo, Bwana tusaidie. Amen. Bwana Yesu awabariki.
Thank you.
Asante.
The Lord bless you.
Mungu akubariki.
These are battles of life.
Hizi ni vita katika maisha.
And before we die,
Kabla hatujakufa,
we have to fight.
ni lazima tupigane.
Amen.
Amina.
Thank you, madam. You may be seated.
Asante sana mama, unaweza keti.
I want to share about the same topic on the battles of life.
Nataka kushiriki kwa ujumbe huo kuhusu vita vya maisha.
The battle of life is evident to every one of us.
Vita vya maisha ni hakika katika maisha yetu kwa mmoja wetu.
And we cannot escape it because we are in this life.
Hatuwezi epuka kwa sababu tuko katika maisha haya.
We put on our flesh body,
Tunaweka mwili wa halisia
which is already condemned to death.
ambao umeshahukumiwa kwa kifo.
And we will follow many, many things challenging our life today.
Tunaweza fuata vitu ambavyo vinafanya changamoto katika maisha yetu.
But our hope in Christ be strong.
Lakini tumaini letu katika Kristo liwe la nguvu.
Put up this one. Hallelujah.
Hallelujah.
So there is a day I shared about destiny.
Kuna siku nilishiriki kuhusu hatima.
A destiny is a mind of God for you.
Hatima ni mawazo ya Mungu kuhusu wewe.
It's a divine purpose for your life.
Ni maksudi ambayo ni ya Mungu kuhusu wewe.
It is a reason why you live.
Hiyo ndio sababu ndiposa unaishi.
And because your destiny comes from God,
Na kwa sababu hatima yako inatoka kwa Mungu,
you will overcome
wewe utashinda
and you will reach your destiny.
na utafikia hatima yako.
Because in Proverbs 21, verse 19-21,
Kwa sababu Methali 19:21
it says, there are many devices in a man's heart.
Inasema ya kwamba kuna vitu vingi katika moyo wa mwanadamu.
Nevertheless, The counsel of the Lord that shall stand.
Lakini sheria za Mungu zitasimama.
Many devices in a man's heart.
Kuna vitu vingi ndani ya moyo wa mwanadamu.
In that statement, the word devices means many negative plans,
Neno hilo linamaanisha kwamba mipango mingi ya kinyume,
many negative thoughts
mawazo mengi ya kinyume,
against you.
kinyume na wewe.
Nevertheless, the plan of God for your life,
Lakini mpango wa Mungu kuhusu maisha yako
that is what will come to pass.
ni ile ambayo itakuja na kupita.
That's what the Bible says.
Hivyo ndio Biblia inasema.
So I want to let you know today,
Sasa nataka ukajue siku ya leo,
we are not here accidentally.
hatuko hapa kwa ajali.
We are here in the perfect plan of God.
Tuko hapa kwa ajili ya mpango wa Mungu uliokamilika.
God has not done an accident to allow you to live here in this life.
Mungu hajafanya jambo ili ukaishi hapa maisha ya leo.
He has not accidentally planned your life here.
Hajafanya kiajali ili ukapatikane.
He is in the perfect plan.
Ni mpango wake uliokamilika.
And you are in God's will
Na wewe uko katika mapenzi ya Mungu
to be alive by this particular time.
kuwa hai katika majira haya.
Amen.
Amina.
You are alive because God wants you to be alive.
Wewe uko mzima kwa sababu Mungu alitaka uwe mzima.
You live because God wants you to live today.
Unaishi kwa sababu Mungu anataka ukaishi leo.
There are many who are planned to silence you before today.
Kuna watu walipanga kukunyamazisha leo.
Some of you, you have dead before today.
Watu wengine wetu ungekuwa mmekufa kabla ya siku ya leo.
But God didn't permit it to happen
Lakini Mungu hakuruhusu ikatendeke,
because He has a plan for you.
kwa sababu ako na mpango kwa ajili yako
And He has a reason for your existence in life.
na ako na sababu ili ukapatikane,
That's why I want to encourage somebody here.
ili kwa ajili ya kutia mtu moyo siku ya leo.
Be of good cheer.
Wewe
Be of good cheer.
uwe mtu wa kufurahia
Because you have overcome
kwa sababu umeshinda kwa ajili ya mpango ya Mungu.
by the mind of God. Encourage yourself.
Wewe jitie nguvu.
There is no demon that has given you permission to live today.
Hakuna pepo ambaye imekupatia ruhusa kuishi leo.
No witchcraft have been done for your existence today.
Hakuna uchawi umefanywa ili ukapatikane.
It is God's mercy.
Ni kwa ajili ya huruma za Mungu.
The Bible said, by the mercies of the Lord we live today.
Biblia inasema kwa ajili ya huruma za Mungu tunaishi leo,
Because we are in His program.
kwa sababu tuko katika mipango yake.
We are in His plan.
Tuko katika mpango yake,
We in the eyes of God.
mbele ya macho za Mungu.
The Bible says that we are written on His palm.
Na Biblia inasema kwamba tumeandikwa katika viganja vya mikono yake.
Every day God looks at his palm, He sees you.
Kila siku Mungu anaangalia katika viganja vya mikono yake na anakuona.
So encourage yourself.
Sasa jitie nguvu.
No matter what you are going through in life,
Haijalishi ni nini unaenda unapitia katika maisha.
there are many devices in man's heart.
Kuna vitu vingi vimekaa ndani ya moyo wa mwanadamu.
There are many challenges against you.
Kuna changamoto mingi kinyume na wewe.
There are many plans against you.
Kuna mipango kinyume na wewe.
Some of the people that are planning against you are your really friends
Kuna baadhi ya watu ambao wanapanga mipango hiyo ni marafiki zako, kuhakikisha kwamba wewe unaenda chini.
to make sure that you go down. If you are making a prayer with somebody,
Kama wewe unafanya maombi na mtu,
they will hear your secret about your desire from God.
watasikia siri kuhusu matamanio yako kuhusu Mungu.
Some of them are your prayer partners.
Wengine wao ni wale mnaomba pamoja.
When you issue an item for prayer,
Wakati unainua sauti kwa ajili ya maombi,
they know what you are intending from God.
wanajua kile ambacho unataka kutoka kwa Mungu.
And when they pray with you, they don't mean it.
Wakati wanaomba na wewe hawamaanishi hivyo,
They have a negative plan against you.
kwa sababu wako ni mipango kinyume kuhusu wewe.
Some of them are planning downfall of your marriage,
Baadhi yao wanapanga ndoa yako iharibike ili ukachanganyikiwe,
that you may get confused, that your children will not have anything in life.
ili watoto wako hata wasikue salama katika maisha.
People plan many things to make sure that you go down.
Watu wanapanga vitu vingi kuhakikisha kwamba wewe unaenda chini.
Fellow pastors are planning against pastors.
Hata wachungaji wanapanga mipango kuhusu wachungaji.
Believers plan against believers.
Waaminio wanapanga kuhusu waaminio wengine.
Some of the members of the church are planning the downfall of the church.
Washiriki wa kanisa wanapanga kuhusu washiriki wengine.
Where to your business, your colleagues are planning negative.
Wale unaofanya biashara pamoja nao wanapanga kinyume na wewe.
In the same office, people are planning your downfall in the office.
Katika ofisi hiyo wanapanga kinyume na wewe.
But I'm here to tell you good news.
Lakini niko hapa kuambia habari njema.
I'm here to tell you something this afternoon.
Niko hapa kuambia kitu adhuhuri ya leo.
The Bible says, I know the plans I have for you.
Biblia inasema najua mipango niko nayo kuhusu wewe.
The plans to give you hope.
Mipango ya kukupatia tumaini.
To give you hope.
Kukupatia tumaini.
God has a plan for every one of us.
Mungu ako na mpango kuhusu mmoja wetu hapa.
He has a plan for your children.
Ako na mpango kuhusu watoto wako.
He has a plan for your marriage.
Ako na mpango kuhusu ndoa.
He has a plan for your professional. God has a plan for your business.
Ako na mpango kuhusu biashara yako.
You are not accidentally living here.
Hauko hapa kwa ajali.
There is a purpose why you are here.
Kuna jukumu ambalo Mungu ameweka kwa ajili yako.
And I decree by the power of God, I announce that you will overcome.
Lakini kwa ajili ya nguvu za Mungu ninatangaza kwamba utashinda.
I announce that you will win the battle.
Ninatangaza kwamba utashinda vita.
I announce that you are a victorious man.
Ninatangaza kwamba wewe ni mshindi.
You are a winner.
Wewe ni mshindi.
Those who planned your shame,
Watu waliopanga hicho
they shall be put to shame very soon.
wao wataibishwa.
Somebody shout, I receive you.
Mtu anasema ninapokea.
Hallelujah.
Haleluya.
I come as a good carrier of good news.
Ninakuja kama aliyebeba habari njema.
I speak the oracles of God to you.
Natangaza habari njema ya Mungu kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, I declare you to win the battle.
Yaani Yesu wa Nazareti. Ninatangaza kwamba ushinde vita.
I say I declare you to win the battle in the name of Jesus.
Ninatangaza kwamba utashinda vita katika jina la Yesu.
Somebody shout, I receive it.
Mtu aseme ninapokea.
I announce to you, there is no failure here.
Ninatangaza kwako hakuna kushindwa hapa.
I said there is no marriage collapse here.
Hakuna ndoa kuanguka katika maisha.
There is no business failure here.
Hakuna biashara kuanguka.
There is no children who will put you to shame here.
Hakuna watoto waliokuaibisha hapa.
In the name of Jesus, receive victory.
Katika jina la Yesu. Pokea ushindi.
Receive victory.
Pokea ushindi.
Receive victory.
Pokea ushindi.
Receive victory.
Pokea ushindi katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I say praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Be of good cheer.
Wewe uwe mtu wa kufurahia.
Be of good cheer.
Uwe mtu wa kufurahia.
You have overcome because of Jesus.
Wewe umeshinda kwa sababu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Encourage yourself.
Wewe jitie nguvu.
No matter what happened,
Haijalishi ni nini kimetendeka.
no matter the plans of men.
Haijalishi mipango ya wanadamu.
When I came in this town,
Wakati nilikuja katika mji huu,
I didn't call any member here on the line on the phone.
sikumpigia mtu yoyote kupitia kwa simu yangu, lakini nilipigia mbingu
I called heaven and I connected with heaven.
na nikajiunganisha na mbingu, na mbingu ikanipatia ruhusa
And heaven gave me permission to come and launch a church here.
kuja hapa na kuweka kanisa hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, there will be no downfall of this church
Hakuna kuanguka kwa kanisa hili
because of any negative contribution of men.
kwa sababu ya mchango ya wanadamu.
This church is here as the mind of God.
Kanisa hili liko hapa kwa ajili ya mawazo ya Mungu.
Your life is here as the mind of God.
Maisha yako iko hapa kwa ajili ya mawazo ya Mungu.
You live today in God's purpose.
Unaishi leo kwa sababu ya Ya Mungu.
And the Bible said the purpose of God shall prevail over your life.
Na Biblia inasema mipango ya Mungu
Hey, it shall prevail over your life.
itathibitika katika maisha yako.
You will overcome.
Wewe utashinda.
No matter how many devils are coming together.
Haijalishi ni shetani wangapi wanakuja pamoja.
I decree you overcomer.
Natangaza utashinda.
I announce you overcomer.
Natangaza utashinda.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Watu waseme haleluya. Haleluya. Oh Jesus. Riposhi.
Think about it.
Fikiria kuhusu.
Think about it.
Fikiria kuhusu.
No devil gave you your husband.
Hakuna mtu alikupatia mume.
No devil.
Hakuna shetani alikupatia mume.
There is no witchcraft to give you a husband.
Hakuna uchawi ulikupatia mume.
No witchcraft to give you a child.
Hakuna uchawi ulikupatia mtoto.
It is the will of God.
Na hiyo ni mapenzi ya Mungu.
It's the purpose of God.
Ni mpangilio ya Mungu.
It's the plan of God.
Ni mpango ya Mungu.
It's the mind of God.
Ni mawazo ya Mungu.
It is the counsel of the Lord.
Ni sheria za Mungu.
And the Bible says, the counsel of the Lord for your life, for your family, for your ministry, for your church, that shall stand.
Na Biblia inasema sheria ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa familia yako, kwa huduma yako, kwa kanisa lako, itasimama.
If they want to hang themselves,
Kama wanataka kujitia kitanzi,
if those who want to hang themselves, let them hang themselves.
kama wanataka kujitia kitanzi, wacha wakajitia kitanzi.
Hallelujah.
Hallelujah.
I say hallelujah.
Nasema hallelujah.
Encourage yourself in the Lord.
Wewe jitie nguvu, jitie nguvu.
Life has many battles.
Wewe umepigana na vita vyote.
Life has many battles.
Maisha iko na vita mingi.
Be ready to fight.
Wewe kuwa tayari kupigana.
And the people that are going to fight you
Na watu ambao wanaenda kupigana na wewe
are not going from very far.
hawatatoka mbali.
They are the people that walk with you every day.
Ni wale watu ambao mnatembea nao pamoja.
Those that knows you very well.
Wale ambao wanakujua vizuri.
Those that pretend that they are prayer life with you.
Wale ambao wanajidanganya kwamba wanaomba pamoja na wewe.
Those are the people that will fight you down.
Hao ni watu ambao watakupiga vita.
But I put the anointing over your head.
Lakini ninaweka upako wa Mungu
I put the anointing to overcome over your head.
Ninaweka upako wa Mungu juu ya kichwa chako.
In the name of Jesus, the Son of the living God, I announce you, you will not give up.
Katika jina la Yesu, mwana anayeishi, Ninatangaza kwamba hautashindwa.
You will not give up.
Hautashindwa.
Tell somebody, I will not give up.
Ambia mtu kwamba sitashindwa.
Look at somebody straight in the eyes and tell them, I will not give up.
Angalia mtu kwa macho na umwambie sitashindwa.
No matter what they tell me.
Haijalishi kile ambacho wananiambia.
No matter what they speak to my ears.
Haijalishi kile ambacho wanatangaza Mimi sitashindwa.
I will not give up. The devil is a liar.
Shetani ni mdanganyifu.
He's a liar.
Yeye ni mdanganyifu.
He will deceive you.
Yeye atakudanganya.
You are finished. Oh.
We atasema wewe umeshindwa.
You can suicide yourself.
Wewe unaweza jitia kitanzi.
This your husband doesn't love you.
Huyu mume wako hakupendi.
Your wife is a fornicator.
Huyu mke wako ni msharati.
Drive her away.
Wewe mfukuse.
They will tell you many things.
Watakuambia vitu mingi.
Men.
Wanadamu.
Men.
Wanadamu.
Men.
Wanadamu.
They are called schemers. Schemers.
Wanapanga. Ni wajanja.
Huh? They look into your spiritual nature to buy information from you.
Wanaangalia katika maisha yako ya kiroho, wanataka kutoa kitu kutoka ndani yako.
So that they can twist it and abort it.
Ili wakibadilishe na kukiua ama kukitoa.
Any plan of enemies
Mipango yoyote ya adui
over everyone that hear the sound of a voice,
juu ya mtu anayesikia sauti yangu,
in the name of he who died and rose again,
kwa jina ya yule aliyekufa na kufufuka, ninaitoa katika jina la Yesu Kristo.
I abort it now in the name of Jesus. Put your two hands on your head.
Weka mikono yako miwili kwa juu ya kichwa chako.
Say with me.
Nasema pamoja na chochote ambacho kimepangwa kumaliza mimi sasa, katika jina la Yesu,
Anything to diminish me now, in the name of Jesus, is hereby aborted.
sasa kinaanguka, kinaanguka, nasema kinaanguka,
Aborted. I say aborted. Aborted.
kinaanguka.
Remove your head now.
Toa katika kichwa chako.
Your head represents your destiny.
Kichwa chako kinaashiria hatima yako.
All of you, you should know that.
Kila mmoja wetu unastahili ujue.
Anytime I tell you, put your two hands on your head,
Kila wakati ninapokuambia weka mikono yako miwili juu ya kichwa chako,
it is the leading of the Holy Spirit that you came to be led.
hiyo ni mwongozo wa Roho Mtakatifu ambao unaniongoza leo.
Amen.
Amina.
Your head represents your destiny.
Kichwa chako kinaashiria hatima yako.
I remove your destiny from the hand of your wicked men.
Ninaondoa hatima yako juu ya vichwa vya watu wabaya.
They will not prevail over you. They will not prevail over you.
Haitathibitika juu yako. Haitathibitika juu yako.
They will not prevail over your family.
Haitathibitika juu ya familia yako.
You are a prayer warrior for Christ.
Wewe ni mwanayeomba katika Kristo.
You are a champion in the kingdom.
Wewe ni mshindi katika ufalme.
You are unstoppable.
Wewe haunyamazishwi.
There is nothing the devil will rise up in this life
Hakuna kitu ambacho shetani ataweka katika maisha
that you cannot conquer.
ambacho hauwezi shinda.
The word of God is with you.
Neno la Mungu liko pamoja na wewe.
The anointing is upon your head.
Upako uko juu ya kichwa chako.
The Holy Spirit is leading you.
Roho Mtakatifu anakuongoza.
The grace of God surrounds you.
Neema ya Mungu inakuzunguka.
The blood of Jesus protects you.
Damu ya Yesu inakulinda.
The angels of God encamp around you.
Malaika wa Mungu wako pamoja na wewe.
I announce you, you are an overcomer. You are an overcomer.
Natangaza kwamba wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi. Yes.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
You are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
You will overcome that battle before you.
Wewe utashinda hiyo vita mbele yako.
You will overcome.
Wewe utashinda.
Whether they like it or not.
Kama wanapenda ama wanapenda, kama wanaamini ama hawaamini.
Whether they believe it or not. I see you becoming a champion.
Ninaona wewe ukiwa mshindi.
I see you becoming a victorious person.
Ninaona wewe ukiwa mshindi.
I see you making it in life.
Ninaona wewe ukifanyika katika maisha.
In the name of Jesus Christ, the Son of the living God.
Katika jina la Yesu, mtoto anayeishi.
Somebody shout, I receive it.
Mtu aseme ninapokea.
I receive it.
Mtu aseme napokea.
I receive it.
Ninapokea.
I receive it.
Napokea.
As you have received it, it shall be so to you.
Sasa vile umepokea, itakuwa hivyo katika maisha yako.
If your amen is louder than your neighbor,
Amina yako inastahili iwe juu.
I command it to be your portion in the name of Jesus.
Natangaza iwe sehemu yako.
Hallelujah.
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 Look at somebody and tell someone, my destiny,
Angalia mtu na mwambie hatima yangu itashinda vita.
it will win the battle. Hallelujah.
Hallelujah.
Your destiny will overcome.
Hatima yako itashinda.
No matter where you are.
Haijalishi mahali uko.
It doesn't matter how long you have suffered in that place.
Haijalishi umeugua kwa muda gani katika sehemu hiyo.
The word of God is capable
Neno la Mungu lina nguvu
to hold you where you are,
kushikilia wewe mahali uliko na kukuinua juu na kukuweka mahali.
carry you out from where you are, and push you to a place where he wants you to be. Hey!
Hey!
The word of God is able to bring you out, out of your trouble, out of your challenges.
Hey, neno la Mungu linaweza kutoa wewe huko, kutoka katika shida, nje ya changamoto.
You are coming out. You are coming out.
Wewe unatoka, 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 unatoka.
I say you are coming out. I say you are coming out. You are coming out from your failure. You are coming out from your disease.
Wewe unatoka, unatoka katika magonjwa, unatoka katika kuchanganyikiwa, unatoka, unatoka.
You are coming out from your confusion. You are coming out, coming out. Tell somebody, I'm coming out.
Mwambia mtu unatoka.
Look at somebody, I'm coming out.
Unaangalia mtu mwambie natoka. Yes.
You're coming out.
Unatoka.
Any time from now,
Wakati wowote kuanzia hatima
destiny is about to knock at your gate.
iko karibu kupigilia katika mlango wako.
Get ready.
Wewe kuwa tayari.
When you hear the voice, do not harden your heart.
Wakati unasikia sauti, wewe usifinyilie moyo wako.
Please, I beg.
Wewe na kuomba.
When you hear the voice, open the door.
Wakati unasikia sauti, fungua mlango.
Open the door.
Fungua mlango.
Open the door.
Fungua mlango.
Destiny is coming.
Hatima inakuja. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will not die where you are.
Utakufa mahali uliko.
You might have suffered for 40 years.
Haijalishi umeugua kwa miaka 40.
One day, you will come out.
Siku moja wewe utatoka nje.
And I announce to you, let that day be today.
Ninatangaza kwenu, wacha hiyo siku ikakuwa leo.
Let this word find a place in your life.
Wacha ikatafuta nafasi katika maisha yako. Yes.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Many are wicked plans
Watu wako ni mipango miovu kukuzusha chini, lakini nakuona ukishinda.
to bring you down. But I see you overcoming. I see you winning the race.
Ninaona ukiushinda vita hiyo.
I see God wiping your tears.
Naona Mungu akipanguza machozi.
You will not cry to the end.
Wewe hautang'ang'ana mpaka mwisho.
You will not cry to the end.
Hautalia mpaka mwisho.
God is about to wipe your tears.
Mungu ako tayari kupanguza machozi yako wakati wowote kuanzia sasa.
Any time from now, good news will locate your life.
Habari njema inaenda kukutafuta.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya. Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
I will see you through.
Ninaona wewe ukipita.
I see you passing it.
Ninaona wewe ukipita hiyo kitu.
Is it a temptation?
Hiyo ni majaribu.
You are passing that temptation.
Wewe unapita hiyo majaribu.
If you are here, you plan to quit your church,
Wewe uko hapa na unapanga kutoroka kanisa yako.
or you quit your faith,
Wakati unaondoka katika imani yako,
or you are planning to quit your marriage,
unapanga kuondoka katika hiyo ndoa ama kuachana na hiyo biashara.
or to dump your business. Here is the voice of God.
Hii ni sauti ya Bwana.
Be a little patient.
Wewe ngojea kidogo, wakati wowote habari njema inakukujia.
Anytime good news is coming on your way. I said good news is coming on your way.
Habari njema inakujia
Any time from now,
wakati wowote kuanzia sasa.
God's day is today.
Siku ya Mungu ni siku ya leo.
The time of the Lord is now.
Wakati wa Mungu ni sasa.
Hey.
Yes.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi.
Utusikie
Kama huendi nasi Baba,
kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
tu watu wa shingo ngumu, tusamehe. Hatufai mbele zako, hatufai mbele zako, turehemu, tusafishe,
Tusafishe Bwana, tuonyeshe uso
tuonyeshe, twahitaji neema,
twahitaji neema yako, enda nasi.
tutafu
Mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
mioyo yetu Jeremiah 17
Yeremia 17
verse 9.
kuanzia mstari wa 9.
He said, the heart of man is deceitful above all.
Moyo wa mwanadamu unadanganywa kupita vitu zote,
Kupita vitu vyote. And he has a killer or a deadly disease.
na iko na ugonjwa unaoua.
Who knows the heart?
Ni nani anayejua moyo?
And the Lord says, I, the Lord, weighs the heart
Na Biblia inasema kwamba mimi Mungu ninachunguza mioyo yote,
to find out the motive behind,
kuchunguza moyo uliothibitika,
so I can give every one of them
ili nipeane kila mmoja wao
based on what they have intended.
kuangalia kwa kuzingatia kile ambacho walitaka.
Wanadamu ni waongo, wakuita kwenye gari, gari la kwenda Mombasa, kumbe limeharibika. I want that song. I want that. Just play it. I don't know where it is. No, just play that song. Don't play it live. Play it, that thing. You have it there.
Yeah.
Yeah, I want you to put it for.
Okay.
Yeah. Don't forget, you people, God has brought you here.
Usisahau kwamba Mungu ama nyinyi watu Mungu amewaleta hapa.
You are a mature person.
Nyinyi ni watu ambao mmekomaa,
You have your brain.
uko na akili.
I sat in somebody's church before I became a preacher.
Nilikaa katika kanisa la mtu kabla sijakuwa mhubiri.
I wiped benches.
Nilipangusa viti.
In those days, there was not a lot of churches that have generators.
Katika nyakati hizo hatukuwa na vitu vingi hata kama generator.
So we used to have batteries.
Tulikuwa na zile betri.
So many at a time we carry them on our shoulder.
Na wakati wote tulikuwa tunabeba katika mabega yetu.
Okay? You are doing very wicked. Stop it.
Wachana na hayo. Unafanya vibaya.
Don't try that.
Usijaribu hiyo.
This is money given under the anointing.
Hii ni pesa ambayo ilipeanwa kupitia kwa upako.
When you remove it,
Sasa wakati unaondoa,
you have cancelled the spirit of giving.
umekatanisha ile roho ya kupeana.
Allow people to flow into the anointing.
Wacha watu wakaende katika ule upako.
There is a word that is coming.
Kuna neno ambalo linakuja.
It will bring some people to put a check here.
Litasababisha wengine kuleta cheki hapa.
If you remove it, you have canceled me. The enemies of a man are the members of their own house.
Adui ya mwanadamu ni wale watu wa karibu.
They don't want me to get money.
Hawataki mimi nipate pesa.
Go and remove that money so that we'll see where he will get money now.
We ondoa hiyo pesa utuone mahali atatoa tena.
Because when you remove it, you stop that flow.
Kwa sababu ukiondoa hii wewe umekatanisha ule utukufu.
Remember, this is a service.
Unajua hii ni ibada.
We have not finished.
Hii haina, hatujamaliza.
Amen.
Amina.
You have it now?
Sasa umepata.
Ambapo ni Mungu tu aweze kutusaidia. Mambo ambayo yanaendelea siku hizi makanisani na sehemu za ibada ni sehemu ambazo tulikuwa na matumaini kwamba ukikimbilia kanisani utakuwa salama, lakini makanisa yamegeuka kuwa vituo.
That's my song.
Yaani wanadamu wananyonywa, watoto wa Mungu wananyonywa, watu wanapoteza nyota, wanapoteza matumaini. Wahubiri wamekuwa waongo. Mungu atusaidie kweli. Wanadamu ni waongo, wakuita kwenye gari, gari la kwenda Mombasa, kumbe limeharibika. Wanadamu ni waongo, wakuita kwenye gari, gari la kwenda Mombasa, Mzee mmoja alienda kanisani.
Usisahau ule ujumbe.
You came here for a purpose.
Ulikuja hapa kwa maksudi.
God who created you,
Mungu aliyekuumba,
He knew it is a good thing for you to come here today
alijua kwamba ni kitu njema kwa ajili wewe kuja hapa siku ya leo kusikia ili neno.
to hear this word. God does not do a mistake.
Yeye hajatenda vibaya.
If God do a mistake,
Kama Mungu anatenda makosa,
how can you punish him?
wewe unaweza muadhibu kwa njia gani?
The heart of men are deceitful.
Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu.
He has a killer disease.
Uko na ugonjwa unaoua.
People that are capable to bring you down
Watu ambao wako na uwezo wa kukuweka chini
are not the people from far.
si watu kutoka mbali,
They are people that are closer to you.
ni watu ambao wako karibu na wewe, watu ambao wanakujua vizuri, wanajua mipango yako.
Those who knows you well. They know your plans. Sometimes you talk to them your desires.
Kila wakati unawaongelea kuhusu matamanio yako, wanajua kila kitu kuhusu wewe.
They know everything about you. It is really hard to overcome these people.
Ni moyo wa ukweli ambao utashinda hawa watu.
These are the people that can ruin your marriage.
Hawa ni watu ambao wanaweza angamiza ndoa yako, wanaweza angamiza kanisa lako, wanaweza angamiza biashara yako, wanaweza angamiza familia yako,
They can destroy your church. They can destroy your business. They can destroy your family. They can bring down your spiritual life.
wanaweza weka chini maisha yako ya kiroho.
But I announce to you, I put the word of destiny over every head of everyone here.
Lakini natangaza kwako, ninatangaza neno la hatima juu ya kila kichwa cha mtu hapa,
That you carry that word.
na utabeba hilo neno
I put that word on your head.
na kubeba hilo neno juu ya kichwa chako.
Wherever you meet a challenge, that word will give you power to overcome.
Wakati unakutana na changamoto, hilo neno litakupatia nguvu ya kushinda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive it. Receive it.
Pokea.
Pit holes
Mashimo makubwa
that bring down men,
ambayo inaleta watu chini,
that bring down great men.
imeleta chini watu wakuu.
Pit holes that challenge marriages.
Mashimo makubwa ambayo inaleta changamoto kwa ndoa.
Pit holes that make people harm themselves.
Mashimo makuu ambayo inafanya watu kujitia kitanzi.
Number one,
Nambari ya kwanza,
food connection. Food connection.
Jesus. Chakula ya kuunganika,
Food connection. You are connected to food.
kuunganishwa na chakula.
If you are a man or a woman that believe in this faith of Jesus,
Kama wewe ni mwanamke ama mwanaume ambao unaamini katika imani hii
and you want to fulfill destiny,
na unataka kutimiza hatima,
you want God to glorify your life before you die,
unataka Mungu akaitukuze maisha yako kabla hujafa,
you must stop eating every day.
unastahili kukataa kula kila chakula.
Remove your appetite addiction from food.
Wewe toa appetite yako juu ya chakula.
Eating every day
Kula kila siku na kila wakati itakuweka chini.
and always will bring you down. That's a pit hole
Hiyo ni shimo kubwa.
for the people that are earning destiny.
Wale watu ambao wanaangaza macho yao kwa hatima yao.
Learn to train yourself
Wewe jifunze kukumakinika wewe mwenyewe
to skip some food sometimes.
ili uachane na chakula kwa majira mengine.
Don't be addicted to food every day, always.
Wewe usikuwe na tamaa kwa chakula kila wakati.
If You are a believer in Christ.
Wewe kama ni mwamini katika Kristo na unataka kufika mahali,
You want to reach somewhere. You have a burden to fulfill.
uko na mzigo wa kutimiza,
You have a responsibility in life.
uko na majukumu katika maisha.
Stop eating every day.
Wacha kukula kila wakati.
It's a pitfall.
Hiyo ni kuanguka kwa juu sana, itakuweka chini.
It will bring you down. This is an enemy to the people that have to fulfill destiny.
Hii ni adui kwa wale watu ambao wanataka kutimiza hatima yao.
So if you want to reach there,
Kama unataka kufika pale,
train yourself to live in fasting.
jifunze we mwenyewe kuishi katika kufunga.
Fasting and praying.
Kufunga na kuomba.
Train yourself.
Wewe jifunze.
Whether they like it or not, you will overcome.
Kama wanapenda ama hawapendi, utashinda.
You have a family you want to put it somewhere in life.
Uko na familia unataka kuiweka mahali katika maisha.
You have children, you want them to be in a certain place in life.
Uko na watoto unataka wawe mahali katika maisha.
You have a vision for your business you are doing,
Uko na maono kwa biashara ambayo unaifanya,
and you want to see God blessing it.
unataka Mungu aibariki.
Don't be addicted to food nowadays, every day.
Usiwe na kiu ya chakula kila siku.
Learn to stay without food sometimes.
Jifunze kuishi bila chakula kwa wakati fulani.
And it's not necessary that when you are not eating, you should be fasting. No.
Sio lazima kama ukuli kwamba unapigana, hapana. Unafunga, hapana.
No, no, no fasting always.
Sio kufunga kila wakati.
When I say learn yourself to train yourself to skip some food meal,
Nikisema kwamba saa zingine jifunze kuruka chakula wakati fulani, nasema
I don't mean that that time you skip, you are fasting. No.
sasa simaanishi kwamba wakati huo sasa unaruka kufunga kwako, hapana.
Fasting must be a special thing.
Kufunga ni lazima kiwe kitu speciali.
Don't fast always.
Usifunge kila wakati.
Listen to me carefully.
Sikiza mimi kwa makini.
Do not fast always.
Wacha kufunga kila wakati.
You may die because of your foolishness.
Utakufa kwa sababu ya upumbavu wako.
Don't fast always.
Usifunge kila wakati.
Fast with a reason.
Funga kwa sababu.
Fast with a purpose.
Funga kwa sababu ya jukumu fulani.
Don't always be there, we are fasting and praying.
Kila wakati uko pale tunafunga na kuomba.
No.
Hapana.
If any preacher tells you that always you have to be fasting,
Kama mhubiri anakuambia kila wakati unastahili kufunga na kuomba, huyo amechanganyikiwa.
he's a confused preacher. I'm telling you.
Nakuambia,
One day I was driving to Mombasa,
siku moja nilikuwa naendesha gari kwenda Mombasa.
and I happened to carry a pastor and his wife and his sister.
Nikabeba mchungaji na dada yake.
The sister was having, it was hit with this spirit of, how do we call it? Hii ya kupiga mtu anakaa hivi, mkono hainuki.
Kupooza.
Eh?
Stroke.
Stroke, yeah.
Dada yake alikuwa amepigwa na ile roho ya kupooza.
They have to carry her.
Walikuwa wambebe kumweka katika gari langu.
Put her in my car. Some of my boys here
Na watu wangu hapa, vijana wangu hapa ambao wanaishi hapa.
who live here, when those people arrived here in the morning,
Wakati hao watu walifika hapa asubuhi,
they came here by 10 a.m., 4 a.m.
walikuja hapa saa 10 asubuhi.
Some of my boys saw them here.
Na vijana wangu walimuona hapa.
They saw a woman being carried.
Wakaona yule binti anabebwa, wakamweka katika gari langu.
They put in my car. For her to go help herself, she went out. They carried her.
Kwa wakati anaenda kujisaidia ni lazima wakambebe.
They were carrying her to Mavueni for prayer.
Walikuwa wanambeba kwenda kule Mavueni kwa ajili ya maombi.
In the car, when I'm driving,
Ndani ya gari wakati naiendesha,
I asked, what happened to her?
nikamuuliza ni nini kilitendeka.
In fact, before I asked, I was talking to the pastor.
Lakini kabla sijauliza nilikuwa nazungumza na mchungaji.
Pastor was a pastor of New Life,
Na mchungaji alikuwa ni mchungaji kule New Life.
working with Ezekiel.
Anafanya kazi na Apostle Ezekiel.
Ezekiel is not an apostle.
Anafanya na mwinjilisti Ezekiel.
You put it right. He does not have apostolic. He has evangelistic and a small pastoral.
Hallelujah.
Okay?
Yes.
But he's known as an evangelist. He's a very good evangelist.
Yeye ni mwinjilisti mzuri.
Amen?
Amina.
I say amen.
Nasema amina.
So he was going there.
Na alikuwa anaenda huko.
So I was talking to him.
Na nilikuwa naongea na yeye.
And I told him, you people, how do you be? They say, we go there, always we pray, we fast, we pray. To eat is only 1 hour in 1 week.
Na nikaanza kuwauliza, wanasema tunaendanga huko, tunaomba, saa zingine tunakula siku mara moja kwa wiki, tunafunga na kuomba.
Then I started talking something like what I'm telling you.
Na nikaanza kumzungumzia kitu ambacho nawazungumzia sasa.
I said, if you fast without a reason,
Na mkifunga bila sababu,
when you go through prayer and fasting,
wakati unaenda kwa maombi na kufunga,
it's like you are going into the internet.
na ni kama kupitia katika intaneti au mtandao.
When you put a password on your website
Ukiweka kile kinachofungua katika mtandao
and you enter into your account,
na unaenda katika akaunti yako,
you are exposing yourself to the world.
sasa wewe unajitangaza katika ulimwengu mzima.
Are you listening to me?
Wewe unanisikiza?
When you enter into prayer and fasting,
Wakati unaenda katika kufunga na kuomba,
you are entering into the spiritual world.
unaenda katika ulimwengu wa kiroho.
Now listen, in the spiritual world, it's not only God who is there.
Sasa sikiza, katika ulimwengu wa kiroho sio Mungu peke yake ako pale.
God is a spirit.
Mungu ni roho,
But we have many different entities, spirits,
na kuna roho tofauti
that are in the realm of the spirit.
ambazo ziko katika ulimwengu wa kiroho.
If you fast without a cause,
Kama utafunga bila mwito
which is a divine purpose,
ambao ni wa kiroho,
you may receive a bullet from the enemies.
unaweza pokea risasi kutoka kwa adui.
When I say that,
Wakati nilisema hiyo,
this lady, she said, sir,
na huyu binti akasema, Bwana,
as you see I'm under stroke like this,
sasa wakati unaniona niko katika kupooza hivi,
is a result of what you are telling me.
ni matokeo ya yale ambayo unasema.
She went into prayer 5 days, fasting and praying. 5 days.
Alienda kwa kuomba na kufunga kwa siku 5.
I asked her why.
Na nikamwambia kwa nini?
She said, no, they say we should pray and fast always.
Na kwa sababu walisema tu kuomba na kufunga kila wakati.
So I went 2 days, I overcome.
Na nilienda siku 2 nikashinda.
I went 3 days, I overcome.
Nikaenda siku 3 nikashinda.
I've gone 5 days.
Na siku ya 5
When I walked out,
wakati nilitoka nje
I stood up, I'm like this.
na kusimama na ikebaki vile nilivyo.
It's now more than 3 years.
Na sasa ni miaka 3.
The medical people, they don't see any problem.
Wale madaktari hawasemi shida iko wapi.
What I want you to know is this.
Ni kile ambacho nataka ujue ni
Prayer and fasting should not be done always.
kuomba na kufunga haistahili kufanyika kila wakati,
But prayer should be done always.
na maombi inastahili kufanyika kila wakati.
The Bible says people ought to pray always without ceasing.
Na Biblia inasema kwamba watu waombe kila wakati bila kuchoka.
But when you fast, fast with a reason.
Na wakati unafunga, funga na sababu.
So when I say you should skip from food,
Na wakati nasema kwamba unastahili uruke chakula,
I don't mean that you should fast.
na simaanishi kwamba wewe ufunge.
Talk to somebody and tell somebody fast with a reason.
Ambia mtu kwamba unastahili kufunga na sababu.
Food addiction is an enemy.
Ama kuwa na kiu ya chakula ni adui mkubwa.
There are people who don't relax. Always they want to eat.
Watu ambao hawapumziki kila wakati wanataka kukula.
Somebody say that too much of something is a poison.
Mtu anasema ya kwamba kitu kingi ni sumu.
Too much of something, anything good.
Kitu kingi ambayo ni kizuri,
If you do it too much,
na ukifanya kwa kuzidisha, sasa inageuka kuwa sumu.
it's a poison. Hallelujah.
Haleluya.
My mic is drying up. Amen.
Kipaza yangu sauti ambayo haitoi sauti.
Amen. I say amen.
Nasema amina.
I say amen.
Nasema amina.
I say amen.
Nasema amina.
Too much of something
Kufanya kitu kwa kuzidisha ni sumu.
is a poison. There was a man. There was a man.
Tulikuwa na mtu kila wakati,
Always in the morning, he has to have his wife.
asubuhi ni
He has to have his wife.
lazima awe na mke wake,
In afternoon, he has to have his wife.
ni lazima adhuhuri awe na mke wake, na jioni awe na mke wake.
In the evening, he has to have his wife. Around 9, he has to have his wife.
Saa 3 usiku lazima awe na mke wake, na hata usiku wa manane lazima awe na mke.
Midnight, he has to have his wife. In the morning, he has to have his wife.
Asubuhi lazima awe na mke wake.
When he is off from duty,
Wakati ametoka katika kazi,
he always leave making love to his wife.
kila wakati alikuwa anafanya mapenzi na mke wake.
When he finished tea, he go to bed.
Wakati amemaliza anaenda.
He finished lunch, he goes to bed. Hey, come.
Wakati amemaliza chakula cha mchana anasema mami kuja.
And it's this type of man,
Na tuko na watu hawa wanaume,
he's among this type of men
ni baadhi ya wanaume fulani ambao
that are not romantic. They are not romantic at all. Hawana mahaba.
hawana mahaba.
Yeah, they are always, hey, come.
Ni wale ambao wanasema tu wewe kuja.
I need it.
Nataka.
Your husband is ready.
Bwana wako wako tayari.
Hallelujah. They are those type of men
Hallelujah. Tuko ni baadhi ya wale wanaume
who don't have time with this, oh, sweetie, what, they don't have those chances.
hawana wakati wa kusema hani nini.
They're like, hey, come.
Wanasema tu kuja.
Your man want to roll.
Mtu wako ama mume wako
Kukohoa.
anataka kukohoa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you know we have that type of man?
Na unajua tuko na watu kama hao.
If you married a wife that love romantic,
Ukioa mwanamke ambaye anapenda mahaba, na wewe ni mwanaume kama huyo,
and you are a man like that, you have affliction and problem in the marriage.
uko na shida katika ndoa.
Because you will be eating something that is not ready.
Utakuwa unakula kitu ambacho hakijaandaliwa,
And always, when you eat something unready,
na kila wakati unakula kitu ambacho hakijaandaliwa na kitaleta shida katika mwili wako.
it will bring problem in your body. Am I right?
Niko sawa?
So, too much of something.
Kitu kufanya kuzidisha.
One day his wife said,
Na siku moja mke wake akasema,
he came to me, I say, I'm tired of,
alikuja kwangu akasema, ai, nimechoka.
can you help me to put a speed governor to my husband?
Unisaidie uweke kidhibiti mwendo katika bwana wangu.
Listen to me.
Nisikize mimi.
Anything that is good,
Kitu chochote ambacho ni kizuri
if you do it too much,
ukikifanya kuzidisha kinakuja kuwa sumu.
it becomes a poison. Okay?
Unajua?
Coming to church is a good thing.
Kuja kanisani ni kitu kizuri,
But too much of coming to church is a poison.
lakini kuja kanisani mara kwa mara inageuka kuwa sumu.
Monday you are in the church.
Jumatatu uko kanisani, Jumanne uko kanisani, siku ya Jumatano uko kanisani, Alhamisi uko kanisani, Ijumaa uko kanisani,
Tuesday you are in the church. Wednesday you are in the church. Thursday you are in the church. Friday you are in the church. Sunday you are in the church from morning to evening.
Jumapili uko kanisani asubuhi mpaka jioni, Jumatatu uko kanisani.
Monday you are in the church. What are you doing?
Wewe unafanya nini?
I want to go to heaven.
Nataka kwenda mbinguni.
You are a wife of somebody.
Wewe ni mke wa mtu, uko na watoto, uko na majukumu, wewe uko na nyumba ya kulipa gharama, uko na karo ya kulipa.
You have children. You have responsibility. You have houses to pay rent. You have school fees to pay. Remember, in the church, you are not being paid.
Lakini kumbuka kanisani, kanisani wewe haulipwi.
What are you doing in the church every day?
Wewe unafanya nini kanisani kila siku?
You can pray in your house
Unaweza omba kwa nyumba yako.
on Monday.
Jumatatu,
Are you listening to me?
unanisikiza mimi?
Huh?
Amen.
In the church, in the church.
Kanisani, kanisani.
And that's why most of those people that are behaving like that, they are very low in life and many problems.
Na hiyo ni kiashiria kwa watu ambao wanafanya vitu hivyo wako chini kimaisha,
They think by fulfilling destiny is by being in prayer.
na wanafikiria kwamba kutimiza hatima yao ni kuwa katika maombi.
No, brother.
Hiyo sio ndugu, hiyo sio dada.
No sister. Fulfilling your destiny,
Kutimiza hatima yako
it needs a requirement to be fulfilled.
inataka majukumu kuyatimiza.
The Bible says, he that does not work should not eat.
Biblia inasema yule ambaye hafanyi kazi asikule.
So now every day you are in the church.
Sasa wewe kila siku uko kanisani.
The Bible says, he that does not provide for his own,
Biblia inasema yule ambaye hajukumiki kwa familia yake,
he is worse than an unbeliever.
yeye ni bure kuliko anayeamini.
Now let me ask you, every day you are in the church, how are you going to meet the needs of your family?
Wacha nikuulize, kila siku uko kanisani, wewe utamtimizaje majukumu ya familia yako?
Men and women of God,
Binti na waume wa Mungu,
this is last days.
hii ni siku za mwisho.
Don't be deceived.
Wewe usidanganyike.
You need to make life
Ni lazima utengeneze maisha
by what you are doing.
kwa kile ambacho unakifanya.
Amen.
Amina.
Prayer does not bring money.
Maombi haitengenezi pesa.
The solution to many problems that you people you have
Suluhisho ya shida ambazo nyinyi mko nazo ni pesa.
is money. Many problems you have, you need money.
Zile shida ambazo mko nazo unahitaji pesa.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Some of those problems is not witchcraft.
Baadhi ya hizo shida mko nazo si uchawi.
Some of you, you are going to prayer and binding demons.
Wa baadhi yetu tunaenda katika maombi na kufunga mapepo.
But if you receive money,
Lakini wakati unapokea pesa
those problems will stop coming on your way.
na hizo shida zitashindwa, zitaacha kuja katika maisha.
Yes.
Yes.
There are problems that comes because you are low. You don't have anything.
Kuna shida ambazo zinakuja kwa sababu uko chini, hauna kitu.
Why do you see any person that is full of appetite of food?
Unaonaje yule mtu ambaye ako na kiu ya chakula?
Do you know that most of the people that are full of appetite of food always, they drink, they eat, they drink, they eat, they don't have money?
Ukiangalia wale watu ambao wako na kiu ya chakula, wanakula hii, wanakula ile, hao hawana hata pesa.
People that have money,
Watu ambao wako na pesa, wao wameshiba kila wakati, hawana muda hata wa kula.
they are always full. They don't have time to eat. Do you know that?
Unajua hiyo?
Poverty will lead you to problem.
Maskini itakuongoza kwa shida.
You eat always.
Wewe utakula kila siku, lakini kwa sababu hauna pesa,
And because you don't have money, you go around deceiving people and deceiving people and stealing from people.
wewe utatembea ukidanganya watu na kuwaibia kwa sababu hauna pesa.
Because you don't have money. A man that is full of money,
Mtu ambaye amejaa na pesa,
they don't have even time to eat.
yeye hata hana muda wa kula.
You have to beg him, hey, Oga, come and eat.
Wewe utampembeleza tu, wewe bwana kuja chakula iko.
When a rich man eat,
Wakati mtu ametajirika na kula,
they don't eat everything.
yeye hakuli kila kitu,
They eat a little
anakula kidogo na anaacha zingine bakulini.
and leave some on the table. And when they pay, they don't collect a balance
Wakati analipa, yeye anasema keep change,
because they have money.
kwa sababu wako na pesa.
Some demons will run away from you
Mapepo mengine yaenda kukimbia kutoka kwako wakati wewe umepata pesa.
when you have money. And money does not come because you pray and fasted.
Na pesa hazikuji kwa sababu umeomba na kufunga.
Money comes when you do business.
Pesa inakuja wakati unafanya biashara.
Money comes when you are investing.
Pesa inakuja wakati wewe unawekeza.
Money comes when you are working.
Pesa inakuja wakati unafanya kazi.
That's how money comes.
Hivyo ndio pesa inakuja.
It doesn't come when you are in prayer and fasting.
Haikuji wakati wewe uko katika maombi na kufunga.
Fulfillment of destiny, you must escape from desiring or being addicted from many, many things.
Kutimiza kwa hatima yako ni lazima ujifunze kutoka katika mambo fulani.
Look at somebody and tell somebody, stop addiction.
We angalia mtu na umwambie kwamba wacha kiu.
In Genesis 25,
Mwanzo 25,
a man called Esau,
mtu anayeitwa Esau,
Esau kwa Kiswahili.
anaitwa Esau.
That man
Huyo mtu
exchanged his birthright
Alibadilisha uzao wake
because of the belly.
kwa sababu ya tumbo.
Are you hearing me?
Unanisikiza?
Food can make you lose destiny.
Chakula kinaweza kufanya ukose hatima.
Am I talking to people here?
Ninaongea na mtu, nasema naongea na mtu hapa.
I say, am I talking to people here? Love of food,
Kupenda kula chakula
it can make you lose your destiny.
inaweza fanya ukose hatima yako.
Remember what I told you.
Na kumbuka wakati nilikwambia kila mmoja wetu
Every one of you, God has a destiny for you.
Mungu ako na hatima yake.
Last week, the other day,
Juma lililopita ile siku niliwaambia
I told you there are some things you can do in your life
kuna vitu ambavyo unaweza fanya maishani
and your destiny can be aborted
na hatima yako iondolewe mbali na ichukuliwe na mtu mwingine.
and be taken with another person. Now, Esau here, he didn't care about his destiny.
Esau huyu hakujalishwa na kitu chochote.
His birthright.
Yeye uzao wake,
Eh? His birthright.
kuzaliwa kwake, alibadilisha kuzaliwa kwake.
His birthright. Right. Right.
Alibadilisha kuzaliwa kwake, hatima yake kuzaliwa.
Eh? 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 He had a place
Alikuwa na mahali
in his father's home.
katika nyumba ya baba yake,
A place where God has given for him.
mahali ambapo Mungu amempatia, kwa sababu yeye ni mtoto wa kwanza.
Because he's the firstborn. He's entitled to everything that his father had.
Yeye alikuwa na haki ya ile sehemu
Yeah. Of everything that the father had.
kwa kila kitu ambacho babake alikuwa nacho.
But there was a temptation.
Lakini tulikuwa na jaribio.
He was hungry.
Alikuwa na njaa
And he looked at natural world.
na kaangalia dunia ya uhalisia na njaa yake na ile haki yake ya kuzaliwa,
He's hungry. And his birthright. So he disvalued the birthright.
na yeye akaidunisha ile haki yake ya kuzaliwa
And he valued temporal food.
na akaithibitisha ile mambo ya kiulimwengu,
He valued the temporal food.
na akaithibitisha ile chakula ya kawaida.
Because of that,
Na kwa sababu ya hiyo
he said, what will it benefit me?
anasema itanifaidi vipi?
I'm going hungry.
Mimi niko na njaa, sina chakula, nataka kula.
I don't have food. I want to eat. Jacob said, let me take your place, you take my place.
Yakobo akasema wacha nichukue sehemu yako, wewe chukua yangu.
I give you the drink and food,
Nikakupatia chakula na kunywa na uji,
the porridge, and I take your spiritual position.
na mimi nichukue sehemu yako ya kiroho.
Hey! May God not allow anybody to take your spiritual position in the name of Jesus.
Wacha Mungu asiruhusu mtu achukue sehemu yako ya kiroho katika jina la Yesu.
Look at the person that took Esau,
Wewe angalia mtu aliyechukua sehemu ya Esau, ndugu yake wa karibu, mtu wako wa karibu,
his own brother, your own people. They are plotting you to go down so that they can rise.
wanakupanga uende chini ili yeye akainuke.
They are confusing your life
Wanabadilisha maisha yako ili wewe uende chini na yao wainuke juu.
so that you go down and they rise up. I stand in the name of Jesus.
Nasema katika jina la Yesu,
I cancel that power in the name of Jesus.
ninabadilisha hiyo nguvu katika jina la Yesu.
I announce you will not go down.
Ninasema kwamba hutaenda chini.
I announce you will not compromise.
Ninatangaza kwamba hutachanganyikiwa.
You will not compromise.
Hautachanganyikiwa.
There are women
Kuna wanawake
who carry Christ,
ambao wanabeba Kristo,
but they have 35 years not married,
wako na miaka 35 na hawajaolewa, 40 hawajaolewa.
40 years not married. So now what they care now is about a physical husband.
Sasa kila ambacho wanatamani sasa, yule mwanaume wa kiroho
They don't care their spiritual stand again.
hawajalishwi na ule mwanaume wa uhalisia, ile kusimama kwao kwa kiroho haijalishi ni nani, sijalishwi na mtu.
Their spiritual stand, they don't care again. They say, who cares?
These pastors, they have their wives.
Huyo mchungaji ako na mke wake,
The one that is telling us we should wait.
na hao wanatuambia kwamba sisi tungoje, na hao wameoa, wanafanya vizuri katika familia yao,
They are married. They are doing well in their family. That we are waiting. When will Jesus come and help us?
na sisi tunangojea Yesu atakuja lini kutuokoa.
One night
Si usiku moja
of sleeping with a man without marriage
kulala na mwanaume ambaye sio wa ndoa,
can abort your destiny for 50 years.
ye ataondoa hatima yako kwa miaka 50.
You didn't hear me.
Haukunisikia?
Usiku moja wa kutoa nguo ya ndani kwa mwanaume ambaye atakupatia nafasi ya kazi au nafasi ya ndoa, kwa sababu njaa, appetite imezidi. I told you to manage your appetite. Appetite. Unajua appetite? Eh? Yeah, I told you to manage it. If you are a man, if you don't put up your zip, there are people who are waiting in Swahili.
Kama wewe ni mwanaume ambaye zipu yako ya longi
It's always open.
imefunguliwa tu,
Get ready to abort your destiny.
sasa wewe kuwa tayari kuangamiza hatima yako.
That middle point,
Hiyo kitendo cha usiku,
that middle point on your belly, down there, your lizard,
hiyo kiti ya chini,
that your lizard,
hiyo fimbo yako,
if you don't control it,
kama hautaiweka vizuri, wacha nikutangazie wewe, kitu cha kwanza utakufa maskini.
let me announce to you. Number one, you will die poor. Number two, you will die struggling.
Wewe kitu cha pili utakufa uking'ang'ana.
Number three, you will die before your time.
Kitu ya tatu utakufa kabla ya siku yako.
Because the world today,
Kwa sababu dunia siku ya leo,
that place should be mastered very well. That place,
hiyo sehemu inastahili idhibitike vizuri.
it should be taken care very well. If you are weak in that area,
Kama unaifanya inakuwa haina nguvu, mimi nakuonea huruma.
I pity for you. I say, if you are weak in that area,
Wewe kama wewe uko mnyonge, kama wewe ni mnyonge mahali hapo,
kama ni mdhaifu pande hiyo, hey, I pity for you.
ninakuonea huruma.
I don't know how far you reach
Sioni umbali ambao utafika na hii dunia ambayo unaiona sasa.
with this digital world, whereby every woman that you see on the TikTok is about to boo-boo.
Kila mwanaume ambaye unamuona anaonyesha huko nyuma, anatingiza tingiza, anatingiza na kucheza kila wakati.
Everywhere. Open the TikTok now.
Fungua hiyo mtandao.
Open TikTok.
Fungua ukiwa na simu, fungua.
Am I lying, ladies?
Ninadanganya.
Am I lying, ladies?
Ninadanganya mabindi.
Open TikTok now.
Fungua huo mtandao.
Every woman.
Kila mwanamke anatingiza tingiza.
I don't know if I have it.
Sijui kama niko nayo.
Do I have it?
Niko nayo.
Hey!
Hallelujah.
Hey! Instead of opening the TikTok and talk about Jesus,
Badala ya kufungua mtandao na kuzungumza kuhusu Kristo,
they always open their boo-boo
kila wakati watafungua mkuru yao.
and designed cloth, satanic designed dressing.
Na wako na nguo fulani ambazo zimeundwa kwa ajili ya mapepo.
So they put on that one
Sasa wakati wamezieka
and they come on TikTok.
na wanakuja katika mtandao.
TikTok is one of the promoter of wickedness.
Kwa hiyo huo mtandao wa TikTok ni mtandao ambao unachangia ushetani,
It promotes a lot of wickedness.
unachangia uharibifu mkubwa.
So if you don't master yourself
Kama wewe haudhibiti mali pale katika hii nyakati za uovu,
in these evil days, how will you escape such women?
wewe utapambana aje na hao wanawake waovu?
And today, even those who don't have it,
Na leo hata wale ambao wako flat, watu wako na shindano inadungwa na hewa inakuja inafura.
we have injection. Now listen.
Sasa sikiza,
Have you ever seen women
umeona wanawake
that they are back here?
sasa huko nyuma yao
It's not straight, very, very, very clear, very well. It is like this, like this.
haijawekwa vizuri, hii ni iko tu,
Some is big, some is low.
hii ingine kubwa, hii ingine kidogo.
It's because of these injections.
Ni kwa sababu ya hii kudungwa.
That is what is happening.
Na hiyo ndio inafanyika.
They put it there.
Wanaweka huko.
That means if you are a lady
Sasa inamaanisha kwamba wewe ni binti.
and you don't have it,
Sasa huko iko haina kitu.
it is like you are unfortunate.
Wewe hata watu wa kuangalia.
Look at somebody and tell somebody, remain the way God has made you.
Angalia mtu na umwambie kwamba baki jinsi vile Mungu alikuumba.
You are not talking to somebody.
Wewe hauzungumzii mtu.
Remain the way God made you.
Baki jinsi vile Mungu alikuumba.
Because that is the perfect being of God.
Hiyo ndio mipango mikamilifu ya Mungu.
When you are created tall, you glorify God.
Wewe ukiwa mrefu unamtukuza Bwana.
When you are created short, you glorify God.
Wakati uliumbwa ukiwa mfupi unamtukuza Bwana.
When God has given you big belly, you glorify God.
Kama Mungu alikupa tumbo kubwa, wewe unamtukuza Bwana.
When you are very thin, you glorify God.
Kama ni kidogo unamtukuza Bwana.
Remain the way God has created you.
Baki jinsi vile Mungu alikuumba wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Glorify God.
Wewe mtukuze Bwana.
Eh?
Yes.
You are black, you want to be brown.
Wewe ni mweusi na unataka uwe mweupe.
And God gave you a black skin.
Na Mungu alikupatia ngozi nyeusi.
And after creating you, He looked at you and He said, you are fearfully, wonderfully made.
Na baada ya kukuumba akakutazama na akasema, wewe umeumbwa kwa vizuri.
Why are you changing yourself?
Wewe unabadilisha kwa nini?
Do you know the reason why you are changing yourself?
Wewe unajua sababu ambayo unajiambia mwenyewe.
You have not mastered your appetite.
Wewe haujadhibiti kiu yako.
You are full of lust.
Wewe uko na ile kutamani.
You are desires of the world.
Wewe unatamani ulimwengu.
You are telling God, I didn't want to be like this.
Unaambia Mungu kwamba mimi sikutaka kuwa vile nilivyo.
You are removing God from the creation.
Wewe unamuondoa Mungu katika uumbaji.
Mistakes. You are telling him that you did a mistake.
Unamwambia kwamba wewe ulitenda makosa
You created me without this baba.
kuniumba bila kule nyuma.
I want to have it.
Nataka niongezwe.
I must inject myself.
Ni lazima nidungwe sindano.
And some of them, they don't have this.
Na baadhi yao hawana hii ya kunyonya.
The problem with the ladies is here and here.
Shida ya wanawake ni hapa mbele na hapa nyuma.
The children of Zion, I decree that may God deliver you from that spirit.
Watoto wa Zayuni, natangaza kwamba Mungu akawaondoe katika hiyo roho.
May the Lord deliver you
Wacha Mungu akawakomboe katika hiyo kiu.
from that addiction. Somebody say amen, amen, amen.
Mtu aseme amina, amina, amina. Yes.
Shout it again, amen, amen, amen.
Sema amina, amina, amina.
I'm also a teacher and a medical doctor. I beg, a spiritual doctor.
Mimi pia ni mwalimu na hata daktari wa kiroho.
If you have small
Ukiwa na kidogo na unataka kuwa na kubwa, kuja kwangu.
and you want it to be big, come to me. Yes.
Yes.
I will help you.
Nitakusaidia.
Instead of injecting yourself with this poison,
Badala ya kudunga na sumu,
I will show you natural application
nitakuonyesha kwa kutumia uhalisia wa dunia
that God created and gave to us.
ambaye Mungu aliumba na utatumia, na akatuambia na itakuwa ya faida kwako.
And he told us, it shall be your benefit. The only thing that you don't know
Na ile kitu ambacho wewe hujui jinsi ya kutumia,
is how to use it. But I will teach you.
na mimi nitakufunza.
You want it to be big?
Unataka iwe kubwa?
Huh? Do you know we have men that love women that have big breasts?
Unajua kuna wanaume ambao wanapenda wanawake ambao wako na matiti kubwa.
But let me ask you, why most of ladies
Acha nikuulize, kwa nini wanawake
that have big breasts,
mabinti ambao wako na matiti makubwa huko nyuma,
on this side they are like this, but they carry big?
lakini huko mbele wamejaza?
Eh? And in fact, their chest is like a man who is doing this.
Ukiangalia vifua yao wamejenga kama wanaume.
Like this.
Wao wamejenga kama wanaume.
Can you marry a woman who is like this?
Unaweza oa mwanaume ambaye ako namna hiyo.
Eh? Can you?
Unaweza?
You need a wife. You don't need a bouncer.
Wewe unahitaji mke, hautaki ule wa kupiga makofi.
Do you know what is changing their formation of the body?
Wewe unajua ni nini ambacho kinabadilisha maumbile ya mwili?
Number one, pills.
Kitu cha kwanza, kudungwa shindano ya uzazi.
Pills, pills, table, pills.
Tembe.
Yeah.
Tembe, kumeza tembe ya uzazi.
That for 28 days or 21 days, every day you are on it.
Kwa siku 28, kila siku uko katika dose.
And that is your lifestyle.
Na hiyo ndio maisha yako.
It is not allowed by God.
Haijakubalika na Mungu.
It's not allowed.
Hiyo haijakubalika.
The second thing, injection.
Si, kitu ya pili, kudungwa.
Number three, femiplant.
Kitu cha tatu, ile kukata
Number four, coil.
sehemu. Nambari ya tatu, kuwekwa ile coil.
If you are here,
Sasa ukiwa hapa
you have been injected so that you can be free dancing around.
wewe umedungwa.
You don't get belly.
Sasa wewe uko tayari na kucheza na tumbo.
It's okay.
Iko sawa.
Go on. Oh.
Wewe endelea.
But remember, there is a disadvantage.
Lakini kumbuka iko na kinyume chake, madhara yake.
Madara. When I teach like this, I know health people will come against me.
Nikiwafundisha hivi, unajua watu idara ya afya itakuja kinyume changu.
But the time has come to tell African church,
Lakini siku imefika kuambia makanisa za Kiafrika
we have been deceived for a long time
tumedanganyika kwa muda mrefu na watu weupe.
with the white people. The time has come to deliver Africa from slavery of a white man.
Si wakati imefika kukomboa Afrika kutoka katika utumwa ya watu weupe. Yes.
I don't see the children of God here, they are not happy.
Naona watu wa Mungu hapa hawajafurahi.
Because you believe a white man than believing your own brother here in Africa.
Mimi najua kwamba mnaamini wale watu weupe ambao wanatenda kazi nzuri.
Now, something that you swallow.
Kitu ambacho wewe unameza
Now, you prepare three belly here now. Here, 1, 2, 3. For ladies.
inatengeneza tumbo tatu, moja hapa, mbili na ingine hapa chini.
And God did not create like you.
Na Mungu hakukuumba hivyo.
God created you fearfully, wonderfully made by him.
Na Mungu alikuumba katika hali nzuri.
You are so beautiful.
Wewe umeumbika vizuri.
But because of artificial chemicals
Lakini kwa sababu ya zile kemikali ambazo wewe umepokea na imekuja kuchanganya mwili wako,
that you have received, they disform your body. Sir, most of those things have created a lot of divorce in marriages.
baadhi ya hizo kemikali zimechangia ndoa kuachana.
Some of the ladies, when they take them,
Baadhi ya watu wanapochukua hizo vitu, baadhi ya mabinti wanapochukua hizo vitu, wakati wanachukua
some of the ladies, when they take them, they don't behave normal.
hawaishi katika maisha mazuri.
Even that which God created,
Hata kwa kile ambacho Mungu aliumba,
that every end of the month you should rain out.
kila mwisho wa mwezi ni lazima inyeshe.
Some of them, when they use them, they stay 3 months, 6 months.
Baadhi yao wakati wanameza hizo vitu wanakaa miezi mitatu, miezi misita,
They have never gone to their star, their moon, their star, their how do you call it? Their circle.
hawajaona mwezi.
Is it normal?
Hiyo ni kawaida.
Don't you see that when you stay 3 days, 4 days, and you are drinking water, you are drinking soda, you are drinking, but you don't go out to urinate. Don't you see that there is a problem?
Wewe unaona kwamba wewe ukikaa miezi mitatu, miezi sita, unakunywa soda, unakunywa maji, unakula chakula na hauendi hata kukojoa, hauoni kwamba kuna shida.
What God has created, that it should come out from you
Kile ambacho Mungu aliumba ni lazima kitoke kutoka kwako.
after 21 days to 27 days.
Baada ya siku 21, 27,
Then it doesn't come out.
kama haikuji nje, iko shida.
There is a problem. You see the way you are quiet and two people are saying amen.
Umeona watu vile wamenyamaza na wawili tu ndio wasema amina.
This is why other people outside there, they see the preaching and they say, you are preaching to the wrong people.
Hiyo ndio inaonyesha watu wengine kule nje unaposikia huu ujumbe nje wanasema ulihubiri injili kwa watu ambaye sio wale walikuwa wanakusudiwa.
Because they normally look at the reaction of the people.
Wataona yale matukio ya watu.
Learn to shout.
Wewe jifunze kupiga kelele.
If you are a failure, you always keep quiet.
Wewe kama ni mshindi utanyamaza,
But winners always shout.
lakini wale washindi watapiga kelele kwa sababu wao ni washindi.
Because you are a winner. Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Deformation of body of women comes mostly from these things.
Kubadilisha kwa mili za wanawake inatoka kwa hizi vitu.
Some of them, they cannot hold urination again.
Wengine hata hawawezi shikilia mikojo yao.
When they hear now, they are rushing. Hey!
Wakati wana
Oh, it's already there.
inatoka. Imeshatoka.
It is your medical doctor who brought that problem to you.
Hiyo ni daktari wako ambaye alileta hiyo shida.
But I come here as a spiritual doctor.
Lakini nakuja hapa kama daktari wa kiroho, natakupatia suluhisho
I come to give you a solution. I come to tell you what can put you right.
na kuambia kile ambacho kitakusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray that you receive it.
Naomba kwamba upokee.
Yeah.
Yes.
They put you in that problem.
Walikuwekea hiyo shida.
Many of divorce,
Hii ndoa kuharibika.
marriage breaking.
Ndoa kuharibika.
A man walked up in my office
Mwanaume alikuja katika ofisi yangu akasema, bwana,
and he said, sir, I am done with my marriage.
sasa mimi ndoa yangu nimeachana nayo.
I said, what is the problem?
Nikamuuliza shida ni nini?
He said, my wife is too cold.
Mke wangu yeye ni baridi sana.
Very, very cold.
Yeye ni baridi kabisa.
I don't know what is the problem with her.
Ninashangaa ni shida gani hiyo?
I said, when did it start?
Na nikamuuliza ilianza lini?
He said, the day we have a firstborn,
Ni siku ambayo tulipata mtoto wetu wa kwanza
then we started planning ourselves.
na tukaanza kujipangia sisi wenyewe, na akadungwa sindano.
She was given injection. After a few days, the test changed.
Baada ya siku chache mabadiliko ikaanza kuonekana.
In the name of Jesus, I pray that every test that changed in your life
Katika jina la Yesu naomba ya kwamba kila ile mabadiliko iliyotendeka mwili wako irejeshwe katika jina la Yesu.
to be restored back to original. Restore back to original.
Irejeshwe.
Restore back to original.
Irejeshwe.
Restore back to original.
Irejeshwe. Yes.
Everything that changed
Kila kitu kiliyobadilika
when you started using those things,
wakati ulianza kutumia hizo vitu,
their negativities hereby turned into positivity
hiyo kinyume chake kinabadilika kuwa kizuri kupitia kwa neno la Mungu.
by the word of God. Somebody shout amen.
Mtu apige sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Am I talking to somebody here?
Ninazungumzia mtu hapa.
Am I talking to somebody?
Ninaongea na mtu hapa.
It is a will of God
Hiyo ni mapenzi ya Mungu
for you to live a better life.
ili ukaishi maisha mazuri.
Marriage is supposed to be celebrated,
Ndoa inastahili ile ya kusherekewa, sio ile ya huzuni
not to be endured. I say endurance, kuvumiliana, no.
ama ile ya kuvumiliana.
If you are living in endurance marriage,
Kama unaishi ile ndoa ya kuvumiliana,
people will teach you and they will say marriage is to endure one another.
unapokutana na watu unasema tu ndoa ni ya kuvumiliana.
No.
Hiyo sio.
God never created it like that.
Mungu hakuumba katika hiyo njia.
If you are being patient with your neighbor,
Kama wewe mvumilivu, wewe ni mvumilivu bila kupata ndoa,
with that marriage, something is wrong in that marriage.
kuna kitu mbaya katika hiyo ndoa.
You are supposed to enjoy it, not to endure it.
Unastahili kusherekea, sio kuvumilia.
You are supposed to be happy in your marriage.
Ni lazima ufurahie katika ndoa.
That's why some people tell you, I'm happily married.
Ndiposa watu wengine wanasema kwamba mimi nafurahia kuwa katika ndoa.
How many of you are happily married here?
Wangapi hapa wanasema kwamba nimefurahi katika ndoa?
You are happily married.
Mimi nimefurahi kuwa katika ndoa.
You see, there are few people.
Unaona ni mikono michache sana.
How many of you are carrying sorrow in their marriage?
Ni wangapi wanabeba huzuni katika ndoa?
You have a sorrow marriage.
Uko na ile ndoa ya huzuni kila wakati.
That brother has it.
Huyo ndugu ako nayo ile ndoa ya huzuni.
Sorrowful marriage. Some of you here, you are putting up mask.
Baadhi ya watu hapa mnaweka maski kwa uso.
You don't want to reveal the secret.
Hautaki kutoa ile siri.
Ni kuvumiliana tu, mtu wa Mungu.
Ile ni kuvumiliana.
Siwezi kufunua uchi wa ndoa yangu.
Yes.
You will die in that
Utakufa katika hiyo hali,
because you don't want to reveal it.
kwa sababu wewe hutaki kuitangaza, hutaki kutoa hadharani.
A problem shared is a half solved. Oh, what will people say?
Watu watasema nini?
Here we don't have people, we have God.
Hapa hatuna watu, tuko na Mungu.
It's about what God will say. It's not about what people will say.
Hiyo ni juu ya kile ambacho Mungu atasema, sio kwa kile ambacho wanadamu watasema.
Esau lost it
Esau alipoteza
because of this temporary food.
kwa sababu ya hii tamaa ya chakula.
May you not lose your position in the kingdom
Usipoteze nafasi yako katika ufalme
because of the things of the world.
kwa sababu ya vitu vya dunia.
If you commit adultery or fornication once,
Kama wewe ulienda kando ya ndoa ama kutenda dhambi ya uzinzi siku moja, na wewe umezaliwa upya,
and you are born again Christian, God take it as a mistake.
Mungu anaifanya kama ni kosa.
It's just a mistake.
Hiyo ni kosa.
If you repeat again,
Kama wewe unarudia tena, sasa si kosa hiyo.
it's not a mistake. It's an error. It's an error now.
Sasa hiyo ni kosa, ni kasoro.
Yeah. You hear me? Now, third time, if you repeat it again,
Unanisikiza? Sasa ukirudia mara ya tatu,
it graduates to become a sin.
inahitimu na inakuwa dhambi.
Now, if you are born again
Sasa wewe umezaliwa tena,
and it has become a sin,
sasa imetendeka kuwa dhambi.
it will never leave you when you remain in your house and confess before God.
Sasa haitakuacha kama utabaki kwa nyumba yako na kusema mbele ya Mungu.
At that level, you must come in the church, or you must stand with the people
Katika hiyo hatua unastahili ukuje kanisani na usimame mbele ya watu na kuambia watu,
and tell people, I have been living in fornication.
ninaishi katika uzinzi, ninahitaji maombi.
I need a prayer. If you don't reveal it, you will never make it in life.
Kama hautaitambua, hautafanyika katika maisha.
It will be the point where the devil will be using to bring you down.
Itakuwa sehemu ambayo Mungu, shetani atakuwa anaitumia.
But if you expose it before people,
Sasa kama unaitangaza mbele ya watu,
you kill the strength of that sin.
unaua nguvu ya hiyo dhambi, unaiweka katika aibu.
You have put it to shame. The Bible says, them that cover their sins,
Biblia inasema yule ambaye anafunika dhambi hawatapiga hatua, na wale ambao wanaiacha na kuitubu, na huruma itakuwa pamoja nao.
they will not prosper. But he that forsake it and confess it, mercy will be the accompaniment. You hear me?
Umenisikiza?
Don't exchange spiritual things
Usibadilishe vitu za kiroho na vitu ambavyo vinaonekana.
with the temporal things.